Shalom, shalom, shalom mtoto wa Mungu, natumai uko sawa. Natumai Bwana amekuhifadhi, amekulinda. Mwaka yako imeanza vyema. Mungu ako pamoja nawe. Kwa majina naitwa Onyango Erick, nimejawa na furaha kushiriki neno la Bwana jioni ya leo. Leo ningependa tujifunze kuna kitu ambacho kinachangia watu kuishi maisha ya majuto. Kuna watu wengi sana wako na azimio, wako na ndoto, wako na maono, lakini inakosa kutimia. Kuna watu wako na ruwaza. Kuna watu wanasema tutafanya vitu fulani, tutaenda mahali fulani, lakini wanaogopa sana. Ndio maana leo nimependelea tujifunze somo ambaye nimeiweka katika swali. Unaogopa watu kwa nini? Unaogopa watu kwa nini? Kuna watu wanasema mimi ningependa kununua kitu fulani, lakini kwa mawazo yake anajiuliza watu watasema namna gani? Watu watafikiria namna gani? Ninafanya watu wengi wanaishi maisha wastani, maana wanaogopa kile kitu watu watasema. Juzi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, ni fundi wa kushona viatu. Alikuwa ananieleza masaibu yake. Akaniambia alienda nyumbani kitambo sana. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kuna siku aliitwa na ajuza fulani ambebe maji. Ile wakati ambapo alikuwa anatoka, kuna kijana ambaye alikuwa pale amevalia vazi kama lake. Kwa hivyo katika hiyo kijiji ikasemeka kwamba huyu kijana ako na mahusiano na huyu ajuza. Sasa huyu kijana kwa ajili ya ile vitu watu wanasema aliacha kwenda nyumbani, maana imeingia kwa mawazo yake. Nikamuuliza, na wewe kwa kweli ulikuwa pale katika hiyo mambo? Akasema mimi huyu ajuza alinituma tu nimbebe maji, lakini pale kwa ile chumba niliona pia kijana. Kuna kijana alikuwa pale amevalia mavazi nyeusi na ilikuwa usiku. Kwa hivyo kuna mtu alimuona akitoka kwa hiyo nyumba, akaanza kusema huyu kijana ndiye anakula uroda. Kwa hivyo unapata kijana amekosa pengine mawaidha ya wajomba, amekosa mawaidha ya shangazi, amekosa kuenda nyumbani, maana amejawa na mawazo ya kile kitu watu wanasema. Kuna watu wanaogopa hata kufanya harusi, maana wanaogopa watu watasema namna gani, lazima nikuwe na pesa nyingi, nataka nifanye kufana. Ile vitu watu wanasema ndio inakuwa mwongoza maisha yetu, na hapo tunakosea. Kila mmoja ako na utofauti, lakini unataka ukae kama ule mwingine. Unaogopa watu sana. Kuna watu wako na neno lakini wanaogopa kuhubiri, maana wanaogopa watu watasema namna gani, pengine sauti yangu si nyororo, pengine masomo yangu hajatosha. Kwa hivyo unapata ule mtu anaogopa mtazamo ya watu, anaogopa misemo ya watu, anakosa kufanya kitu. Kuna mtu anasema mwaka huu nataka nianzishe biashara, lakini anaogopa watu watamwambia, oh, kwenu nani amewahi kufanya biashara akastawi? Nani amewahi kufaulu? Kuna mtu anaogopa hata kufanya kitu cha maana, juu anaogopa watu watamwambia namna gani. Ndio maana swali na kuuliza, unaogopa watu kwa nini? Mbona unaogopa watu? Mungu amekuachilia neema, lakini wewe unaogopa watu. Unaogopa watu watasema namna gani? Watu watanichukulia namna gani? Nikiwa mwanamke, watu watasema namna gani? Kwa hivyo unaongoja bado ule msichana ambaye bado ako kwa ndoto. Juu hutaki kwenda, kuna msichana ako mzuri, ako na nidhamu, anamwogopa Mungu, lakini wewe unasema watu watasema mimi sina uchaguzi bora. Kwa hivyo pale unaogopa. Kuna binti wanaume wanakuchumbia, wanakutongoza, lakini unaogopa, nikipeleka huyu jamaa ambaye ako na sura inakaa hivi, mchungaji atanichukua namna gani? Watu kanisani watanichukua namna gani?
Kwa hivyo unaishi maisha ya single juu unaogopa vile watu watasema. Twende kwa maandiko. Kitabu cha Mathayo 14, Mathayo 10, kitabu cha Mathayo 10, tukienda pale 26. Yesu anasema, basi msiogope watu hao. Yesu mwenyewe anatuambia tusiogope watu. Yesu anatuambia tusiogope watu, maana anajua wakati ambapo utaogopa watu hakuna kitu utafanya maishani. Wale watu ambao unaogopa ndio watakuwa wa kwanza kukuchekelea. Umepoteza muda mingi, hakuna kitu umefanya. Wale watu ambao ulikuwa unaongojea mawazo yao. Basi msiogope watu hao. Kila kilichofunikwa kitafunuliwa na kilichofichwa kitafichuliwa. 27, ninalowaambieni nyinyi katika giza, lisemeni katika mwanga, na jambo mlilosikia likinongenezewa litangazeni hadharani. 28, msiogope watu wao wa mwili, wauao mwili, lakini hawawezi kuiua roho. Afadhali zaidi kumwogopa yule awezaye kuangamiza mwili pamoja na roho katika moto ya jehanamu. Kwa hivyo Yesu amejua kikwazo cha watu kutangaza habari njema ni kuogopa watu. Ndio maana anaambia watu kwamba msiogope watu. Ile kitu nawafundisha faragani, yale tunafundishwa kanisani tupeleke pale nje. Yale mafunzo ambayo unapata hapa, shiriki na watu. Lakini unaogopa wafanyikazi wenza, unaogopa majirani, unaogopa watu wa jamaa, familia, unaogopa watu, unakosa kutangaza habari njema. Yesu amesema wazi, zile vitu watu wananongonezeana, Bwana anataka tuiweke wazi, tusiogope, tukue kama Yohana Mbatizaji. Anaambia watu, mnakula ushuru sana. Wewe mfalme umechukua bibi ya ndugu yako, umefanya makosa. Hivyo ndivyo Yesu anataka. Ukiangalia ufisadi inaendelea, lakini kanisa imefunga kinywa, maana tunaogopa watu. Angalia sarakasi kanisani, na wale watu ambao wanafanya sarakasi walipakwa mafuta na watu, walitawadhwa na watu, ni watu ambaye wako chini ya kava ya mtu, lakini yule ambaye ako kwa kava anawaogopa. Utaki kuambia mnafanya makosa, maana tunaogopa watu. Tumeogopa watu sana mpaka tumekosa, tumekuwa baridi. Tumeogopa watu sana, tumekosa kuhubiri habari njema. Tunaogopa watu sana. Kuna vibao ambavyo Mungu ameachilia maishani mwako, kibao ambacho utaomba. Unajua pia siku hizi kuna nyimbo za injili zinaimbwa kwa vilabu kushinda kanisani, maana hazina upako, hazina nguvu, hazina uwepo, hazina mamlaka kutoka juu mbinguni. Kuna vibao. Elisha anasema nileteeni tu waimbaji, wanaimba na roho anashuka. Lakini siku hizi ni ngumu tuone roho ikishuka kupitia nyimbo za injili, maana kuna mtu Mungu amempa hiyo wimbo, lakini ameogopa watu watasema sauti langu naimba kama chura, mimi sauti yangu inagonga ukuta. Kwa hivyo ile kibao, Mungu anakupa neno ya kubadilisha watu, lakini wewe kwa ajili ya kuogopa watu unaimba tu bafuni, unaimba tu bafuni, unaimba tu bafuni. Musa alikuwa na ile kigugumizi. Maandiko inasema kibao cha Musa kinaimbwa na malaika mbinguni. Yule mtu ambaye sauti yake haikuwa nyororo, mtu ambaye anang'ang'ana kuongea, lakini alikataa kusikia aibu, alikataa kuogopa watu, anasimama milimani na anaachilia kibao. Kama we uko na wimbo, usiogope, usiogope, usiogope.
Wengine wako na sauti tamu sana, lakini wameogopa watu. Watu watasema mtiririko wangu haiko sawa, misamiati yangu haiko sawa. Kuna watu wako na azimio ya kuandika vitabu, lakini wanasema pengine mimi sijatosha. Kwa hivyo wanaogopa watu. Na unajua Biblia inasema kitabu cha Ayubu kwamba siku ya Bwana ya mtu ikifika haisongi hata na nukta. Siku yako itafika hujafanya lolote, maana uliogopa watu watasema namna gani. Kama uko na nia ya kutoa kibao, enda pale utoe kibao. Kama watu kama Steve Simple Boy, ukiangalia mtu anang'ang'ana lakini anatoa kibao na inakubalika. Wewe mtoto wa Mungu umeogopa kutoa kibao, tatizo lako liko wapi? Utaogopa watu mpaka lini? Utaogopa watu mpaka lini? Yesu anauliza, basi msiogope watu wao. Tumekuwa tunaogopa watu sana, tunaogopa watu sana, ndio maana hatuwezi kurekebishana. Wakristo tukifanya maovu, unasikia tunaogopa kurekebishana juu tunaogopa watu. Hauwezi kusema pale umevuka mipaka juu unaogopa watu. Paulo wakati Petero anafanya ile unafiki, Paulo aogopi Petero. Angali Petero amekuwa pale kwa muda mrefu. Petero amekula pamoja sahani moja na Yesu. Petero ameona ufunuo zaidi, lakini amuogopi. Anamwambia, ndugu, huu unafanya makosa, dada, unafanya makosa. Ndio kitu ambacho kinapungukiwa wakati huu, maana tunaogopa watu, hatuwezi kurekebishana. Itakufaidi nini mwenzako akienda jehanamu na ulikuwa na nafasi ya kumrekebisha juu ulimuogopa? Mtu ako na mahusiano ambaye ni mbaya, mtu ako na hasira, mtu ako na chuki, mtu anapenda masengenyo. Rekebisha ule mtu, usimuogope. Ati naogopa ataniambia aje, naogopa atanijibu aje. Wewe achilia, umsaidie. Hiyo ndio upendo. Biblia inasema upendo ni kurekebishana. Wapendo wa Mungu, Mungu anataka tusiwe na hofu, tusiogope watu. Wana wa Israeli wangeogopa watu, wangefika Kanani. Unajua pale Kanani walipitia miji, walipitia mataifa, na yale mataifa yalikuwa na watu, walikuwa wanapatana na wanakumbana na watu ambao wako na uzoefu ya vita, lakini hawakuogopa. Wakaenda pale wakasema lazima tufike pale. Lakini kuna wale wapelelezi ambao waliogopa, wakasema sisi ni kama nzige. Lakini wale wajasiri walisema pale tunaenda kuchukua, nimeona ile mji ni mzuri. Mungu aliyewapa ushindi. Joshua anakutana na jitu ambaye hata kitanda chake ni cha chuma. Umbo wake ni mtu mkubwa mno, lakini haogopi. Anakutana na Sihon, haogopi, maana ni mtu anajua lazima nishinde. Tunaogopa watu sana, tunaogopa watu sana mpaka huwezi kuvaa mavazi, kununua nguo. Unasema hii nguo watu watasema ni old fashion, watu watasema ni bell bottom, watu watasema hii imepitwa na wakati. Yaani wewe hatuangalii kitu ambacho kinakutosha, kitu ambacho kinakustiri vizuri. Unaangalia watu watasema namna gani hii rangi, watu watasema mimi ni mkabila fulani juu ya rangi fulani. Na ukiangalia hii nguo inakupendeza wewe, lakini unaangalia watu watasema mavazi haya yanakaa namna gani. Esther alikataa kuogopa mfalme. Mfalme amesema mtu yoyote ambaye ataniona bila ruhusa lazima angamie. Lakini Esther haogopi mfalme, anasema kaa mbaya mbaya, lazima niende nimuone, nimwambie shida yangu. Kuna watu wangeogopa mfalme. Mfalme amesema hivi, Sitafanya. Mfalme amesema ni agizo. Lakini Esther akasema lazima nione mfalme, hata kama nitakufa nitaenda nimuone. Na akaweza kusaidia wana wa Israeli. Kuna mfalme ambaye anaitwa Jehu. Jehu alikataa kuogopa Ahabu na Jezebeli. Eliya anatoka mbio. Eliya anaambia Bwana niue, maana huyu mama ananimaliza, huyu mama ananitesa. Lakini Jehu, kijana ambaye hatambui, kijana ambaye haogopi watu, anashika Jezebeli, anamtupa chini mara moja, anamaliza Ahabu. Maana Jehu haogopi watu. Eliya huduma yake ilisitishwa, maana aliogopa sana. Mungu akamwambia wacha nichague mtu ambaye hataogopa watu, akaleta Elisha. Wengine wetu tumeogopa watu mpaka Mungu anatubadilisha, anatutoa mahali, maana anajua huyu hataweza hii kazi. Anaogopa watu sana, wacha nimweke kando, nichague mtu shupavu. Kuna mtu anafaa kuwe kiongozi, lakini juu ya kuogopa watu anakuwa ni mfuasi. Ameogopa, hataki hata kusimama mbele ya watu, hataki kutoa hotuba, hataki, pengine ni msanii mzuri sana, lakini ameogopa watu. Anaambiwa wewe, kuna ile audition siku fulani, sijitokeze. Anasema mimi naogopa watu. Na pengine pale ndio mahala pako pa kung'aa, lakini unaogopa watu. Unasema mimi naogopaga watu, sitaki kuongea mbele ya watu. Kuna mtu anaambiwa si hata utuombee, anaanza pale kuchora mapu ya Kenya kwa ajili ya kuogopa watu. Kuogopa watu imezuia watu wengi kufika mbali. Kuogopa watu imefanya watu wengine wanaishi kwa mateso. Elisha haogopi. Jeshi la Syria inakuja, anajua ile nguvu iko ndani yake. Gehazi anatetemeka, anaambia Elisha, leo tumeisha. Elisha ametulia tu, moyo wake umetulia. Anasema, anaomba Bwana, anafungua macho ya Gehazi, anaona majeshi ya mbinguni. Eliya anaogopa watu, anatoroka, analishwa na ndege. Elisha anawaambia kambe become. Jeshi ya Asiria kambe become. Anawafanya wanakuwa vipofu, anawasukuma sukuma, anawachezea tu shere, maana haogopi jeshi. Inaitwa siku hizi miondoko, anacheza nao miondoko tu mpaka anawapeleka nje ya mji, maana haogopi watu. Eliya analia, anaogopa watu. Elisha haogopi watu, haogopi jeshi, maana ametambua nguvu iliyo ndani yake. Ndio maana Paulo anaambia Tito na Timotheo, usiruhusu watu wa kudharau, maana ujana wako. Maana anataka wasiogope watu, wasiruhusu watu wa wadharau, wasiogope watu. Unanidharau na kuachilia neno, unanidharau nafika kwa mji wako, unanidharau nafika hapo. Alikataa kuambia hiyo masharti ni kuambia wasiogope watu, lakini we pale unaogopa, huwezi kwenda kuhubiri, unataka tu, huwezi kujiunga na kundi fulani kanisani juu unaogopa watu. Huwezi kuwa pengine wewe uko na umepewa tabasamu nzuri ya kuvutia, unafaa ukuwe pale Shemanzi, unasaidia watu kuingia, unapigia mtu smile siku moja, anataka aone hiyo smile kila siku, anakuja kanisani, neno inambadilisha, anaokoka na anaenda mbinguni. Lakini wewe umeogopa watu, unakataa kujiunga na kundi hilo. Pengine wewe ni mcheza santuri mzuri sana, unajua kucheza tu kwa nyumba, na pengine hiyo taaluma Inahitajika ilete mabadiliko kwenu. Pengine we ni binti mrembo sana, unafaa ukuwe mwana mitindo ya ambaye atafika katika ile ngazi ya juu. Lakini we msichana mrembo, ukitembea kwa mwendo aste aste, mtu anatetemeka. Lakini kwa ajili ya kuogopa watu, hiyo urembo yako inafika mpaka ina expire. Umeogopa watu. Na wewe unahitajika usikuwe tu una catwalk katika mitaa mabanda. Unahitajika ujitokeze tu. Kuna Miss Embakasi, kuna Miss Donholm, kuna Miss Tasia, kuna Miss kanisa fulani. Ujitokeze tu, utembee tu pale kwa mitindo tu kidogo, ibadilishe maisha yako. Haujui nani anatazama, lakini wewe umeogopa watu. Urembo yako ina expire. Urembo yako inaisha hapa. Baada ya miaka 3 umeanza kukunywa vitu ambavyo vikubaliki, umeharibika. Lakini wewe ungeogopa, ungekuwa mjasiri, ungekuwa mbali. Ndio maana Bwana anaambia mtumishi wake Gideoni, Yoshua, ukuwe mtu mjasiri, usiogope watu. Au watu Musa alikuwa pale, we pia utawashinda. Na akasimama kidete na alitenda mambo makubwa, maana alikataa kuogopa watu. Kuna watu ambao walipoteza nafasi yao ya historia kwa kuogopa watu. Gideoni anapeleka watu pale katika baharini, anaambiwa na Bwana, chagua watu 300, lakini wale watu ambao wanaogopa watu wanakunywa maji kama kondoo, wanaambiwa kaa kando, wanakosa nafasi ya historia. Maana hiyo ukuta ya Yerusalemu imesalia kwa historia katika taifa ya Israeli. Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego walikataa kuogopa, walikaidi amri ya mfalme, maana hawakuogopa huyo mfalme. Mfalme anasema usujudie sanamu, wanasema hii si ya taifa letu, hii si ya ufalme yetu, wanakataa. Lakini wewe binti, wewe ndugu, rafiki yako anakuambia ho, kuna ka group ya Illuminati ya wash wash, unaweza kujiunga. Maana unaogopa watu, unajiunga kwa vikundi ambavyo ni haramu. Huwezi kusema no. Biblia inasema wacha la yako iwe la, lakini juu unaogopa mtu, hautaki kuvuta bangi, lakini unafundishwa bangi, maana unaogopa huyo mtu ambaye amekupa. Unaogopa kuambie wewe si mjanja, unaogopa kuambie wewe umetupa mbao, wewe ni todhi, wewe ni fala, wewe ushikanishi. Unaogopa vile watu wanakuambia. Unaanza kunywa vitu haramu, maana unaogopa watu wakuambie wewe si mjanja, wewe si bazu, wewe si bazenga, wewe umechapisha, wewe umelalisha. Unaogopa watu. Mi nilikataa, kuna kitu nilikataa, kukula jaba. Watu walikuwa wananishikia baka njugu, wananishikia chok, wananishikia shash, iko pale, nasema sitaki. Na nilikuwa mwenyekiti wa kikundi cha usanii. Nawaambia kutoka leo hakuna kuingia katika mkutano yangu. Hata kuna rafiki yangu ambaye nilikutana naye, alikuwa na familia yake na nilikuwa familia yangu. Akasema huyu jamaa alikuwa very strict. Alikuwa mwenyekiti ambaye alikuwa very strict. Maana siwaogopi. Lakini wewe ukiwaogopa utajipata umeingia kwa vitu miadarati, vitu vibaya. Ukiogopa watu utajipata mahali pabaya sana. Unaogopa watu. Kuna kijana ambaye anaitwa Elihu. Kitabu cha Ayubu unapata mara nyingi watu wakitaja hizo mafungo, utapata mengi watu wanatoa kutoka kwa huyu kijana ambaye anaitwa Elihu. Aliona vile Ayubu anapewa mashauri potovu. Aliona vile Ayubu anapotoshwa, akasema la, Mimi ni kijana, lakini lazima niongee. Hakuogopa Ayubu, hakuogopa marafiki wa Ayubu. Maandiko inasema hao ni watu ambao walikuwa na mvi, hao ni watu ambao walikuwa matajiri. Unajua tajiri, ukiwa tajiri unakuwa marafiki wa tajiri. Maandiko inasema Ayubu alikuwa ndio tajiri wakati wake, alikuwa tajiri hata kushinda Ibrahimu, maana wote walikuwa katika wakati sawa. Kwa hivyo marafiki wa Ayubu pia walikuwa matajiri, lakini ukijana hakuogopa. Hakuogopa Elifaz, Bildad pamoja na Zofar, hakuogopa. Pia Ayubu ukiongezea hapo, hakumwogopa. Akamwambia, mzee, unaongea matope, ndio mko na mvi, ndio nyinyi mnajiona mko na hekima, lakini mashauri yenyu ni ya kupotosha. Hakuogopa watu. Na unapata hii kitabu ukisoma kuanzia Ayubu 32 unajifunza huyu kijana alikataa, hakuogopa na akasaidia watu. We ni kijana, unaona tu vitu zinaendelea, lakini umeogopa. Unaona mambo inaendelea, mambo mabaya kwa jamii na unaogopa. Ukiangalia Central pale mlimani, shida ya pombe imezidi, lakini watu makanisa ijaipea kipaumbele juu anaogopa. Unaangalia kuna ile inaitwa traditionalist, wale watu wa kitamaduni, hizo vitu madhehebu zimeamka, ni unapata watu wametulia pale. Hata kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia watu sasa wamerudi maombi ya milimani kuomba mababa zetu, na watu wamenyamaza pale, wamenyamaza kimya. Unaona madhehebu inajitokeza, dini potovu zinatokeza, na unanyamaza kimya, maana unaogopa watu, unaogopa watu. Wapendwa, tutaogopa watu mpaka lini? Tutaogopa watu mpaka lini? Mitume wanakataa, wanachapwa viboko, lakini wanasema hatutaogopa watu, hatutaogopa mfalme. Mfalme anawaambia msijaribu kuhubiri kuhusu Yesu mahali hapa, usijaribu kuhubiri Yesu mahali hapa. Kuna mtu anasema usijaribu kuhubiri Yesu katika hii mtaa yetu, alafu watu wanaingiza mkia, watu wanaogopa, watu wameogopa. Nilikuambia niko sure kuna watu wengi sana wananiambia tungependa kuanzisha mambo kama hii unafanya, lakini wanaogopa watu. Watu watakuambia haiko quality, watu watakuambia hiyo lighting haijatosha, watu watakuambia sijui nini nini, watu watakuambia hutakuwa na content. Ni Bwana anapeana content. Tangu nianze, kila siku Mungu ananipa, hata sijui nini nitahubiri kesho, lakini kesho Bwana akiruhusu nitakuwa na ujumbe. Hii ujumbe ya leo sikuwa nayo jana, maana ni kazi ya Bwana na siwezi kuogopa. Naachilia pale, niogope watu kwa nini? Maandiko inasema wanaweza kuwa tu mwili lakini hawawezi kuwa nafsi. Ogopa Mungu ambaye ako na nguvu juu ya mwili, nafsi na anaitupa motoni. Tunaogopa watu sana, ndio maana tunapata shida katika familia zetu. Tunakosa kufanya vitu za maana juu ya kuogopa watu. Unaogopa binadamu sana, unaogopa binadamu sana, na pale ndio unapata shida. Mitume wanapigwa viboko sana, lakini wanasema kama mbaya mbaya, hatutaachilia kuhubiri kuhusu Yesu. Lazima tu nihubiri kuhusu Yesu. Maandiko yanasema tukisoma 30, Matendo ya Mitume 5:39, lakini kama imeagizwa na Mungu, si tu kwamba hamtaweza kuwashinda, bali mtajikuta mnapigana na Mungu. Haya ni maneno ya Gamaliel.
ambaye alikataa wakati mitume wanaenda pale mbele ya baraza. Gamalieli alikataa kujiunga na wale Mafarisayo ambao walikuwa na hukumu mitume. Alisema hata afadhali nikuwe peke yangu, lakini lazima niweke mambo sawa, afanye mambo ikuwe sawa. Basi wakakubaliana naye. Hivyo wakawaita wale mitume, wakaamuru wachapwe viboko na kuwaonya wasifundishe tena kwa jina la Yesu. Kisha wakawaacha waende zao. Basi mitume wakatoka nje la lile baraza wakiwa wamejaa furaha, kwani walistahili kuaibishwa kwa ajili ya Yesu. 42 Wakaendelea kila siku kufundisha, kuhubiri habari njema Yesu hekaluni na nyumbani kwao. Yaani wale watu wamechapwa viboko, wale watu wamecharazwa, na ile kitu ambacho wanacharaziwa wanaendelea nacho. Wanachapwa viboko wasihubiri kuhusu Yesu, lakini maana hawaogopi mtu, hawaogopi hao watawala, wanaendelea kuhubiri. Kwanza ndio wanazidi kuhubiri hekaluni na wanahubiri pia manyumbani. Juu alikataa kuogopa. Lakini wewe pale Mungu anakupa neno, hii neno unakaa tunayo, unasema mimi ule mhubiri amehubiri, nilikuwa na hiyo neno, lakini wewe mbona kuhubiri? Amehubiri, nilikuwa nimefikiria hiyo neno, nilikuwa nimefikiria, lakini mbona kuhubiri? Ni kwa vile uliogopa watu. Tunakosa kufanya mambo mazuri juu tunaogopa watu. Tunakosa kashifu manabii wa uongo juu tunawaogopa. Maana unaangalia huu nabii ako na gari nzuri, huu nabii ako na umati, huyu nabii ako na runinga, huyu nabii ako kwa redio, anapotosha unakubali. Huyu nabii ako na mihela, anaweza kuleta msanii yoyote katika mkutano yake. Unakosa kusema mimi siogopi. Nikiwa kikundi cha wachungaji, hata maaskofu, mtu akipotoka namwendea pale namrekebisha kwa upendo kupitia maandiko. Siwezi kuogopa, maana pengine anaweza kuwa askofu na bandulio ya mwisho. Paulo anasema anakimbia mwendo kwa ile njia asiweze kubanduliwa. Kwa hivyo pale siwezi kuogopa jue ni askofu na kuambia kuna wamama hapa tu kando. Ilikuwa hii uwanja, hii uga ya Vision. Nilikuwa napita na kuna wamama wanafanya biashara, ni wachuuzi mahali pale. Nikasikia wamama wanaambiana mchungaji wangu ananitaka. Ikaniingiza baridi sana. Nikasema kwa vile nilikuwa kwa haraka, ningekuwa na muda mwafaka, ningekaa kando pembeni mahali tu niangalie huyo mchungaji anakaa namna gani. Unapata huyo mama anatongozwa na mchungaji, lakini anaogopa kutoka, maana anaogopa huyo mchungaji. Mbinguni gani atakupeleka? Mchungaji anakutongoza, atakupeleka mbinguni gani? Maandiko inasema kuna wale wanafungia watu mbingu. Ni usherati ama mtakuwa mnafanya ibada? Na akaambiwa mama, hata mchungaji ako karibu kukuja. Nikasema laiti ningekuwa na muda, ningekaa tu nione huyo mchungaji. Na kuna makanisa mengi watu wanajua hizi mambo, unajua usherati inaendelea, lakini umeogopa kutoka pale, umeogopa kujitokeza pale. Kwa hivyo unaishi maisha ya, unajua kuna mahali uwepo wa Bwana iko, kama wakati wa Eli, maandiko inasema nguvu za Bwana ziko mahali pale. Kwa hivyo unaweza kuwa unaenda pale, lakini ni jumba tu, Mungu hayuko pale, na wewe umeng'ang'ana, niko pale, nataka mpenyo wangu pale. Itatoka wapi kwa mtu ambaye anatongoza washirika? Toka mahali pale. Mungu anaambia Yona, ambia watu watoke Betheli, watu watoke Beersheba, maana siko pale. Kwa hivyo unaweza kuwa unaenda mahali, kama umeona maovu, jitenganishe. Biblia inasema toroka maovu.
Toka kwa shetani na atakuachilia. Flee from the devil and he will run away from you. Lakini we pale unatongozwa na mchungaji wako, anakupachika mimba na uko pale, baraka gani utapata pale? Unakuwa sasa ni mzigo, maana wewe ulikosa kuerevuka. Maandiko inasema mtu mwenye hekima anaona shida inakuja na anakwepa, lakini mtu mpumbavu anaruhusu tatizo ikuja imkumbe na baadaye ajutie. Maana mtu anaogopa watu. Tunakaa kwa madhehebu ambayo iko na madhambi, hakuna utukufu pale, hakuna mambo ya Bwana pale, ni biashara na sarakasi na vituko, na wewe uko pale vituko siku ya kwanza hadi nyingine, wanabuni vituko baada ya vituko, na uko pale, hakuna habari ya wokovu pale, hakuna ufalme wa Mungu pale. Ni mambo tu na nyota, ni mambo tu na madhehebu, ni mambo tu ya altar, madhabahu, madhabahu. Unajiuliza, Bwana, kwani ni ujumbe tu ya madhabahu? Kwani mitume hawakuona madhabahu? Mitume hawakuona laana ya vizazi? Imekuwa hii kanisa laana ya vizazi leo, laana ya vizazi kesho. Toka mahali pale, enda kwa watu ambao wanakufundisha neno, maana ni neno itakukomboa. Ukweli ambao uko nayo nitakuweka huru. Ukweli ambao unajua nitakukomboa, lakini umeogopa, umelagaiwa, uko kwa kanisa unafilisika, ulienda pale uko sawa. Wakati huu hata kulipa kodi ni shida, maana uko pale unaambiwa tu utabarikiwa, na mchungaji ndiye anakuwa na kitambi, watoto wake ndio wanaishi wanasoma shule za maana, na we pale unalemewa, unaambiwa toa dhabihu, dhabihu ya kukupea uchungu. Lakini juu wewe hauwezi kuona mwanga, juu umeogopa huyo mtu. Mko na vitu ambavyo haviko kwa Biblia, lakini mmeng'ang'ana. Nataka nikuambie siku ya leo, kama unasikia sauti changu, nataka nikueleze, usiogope mtu. Ogopa binada, usiogopa Mungu. Usiogope mtu ambaye anakula getheri. Usiogope mtu ambaye anakula mutura. Ogopa Mungu. Wengine hata unaogopa na wakati wa korona walijificha. Wengine unaogopa wakati ambapo mambo inakukumba wanapotea. Unaogopa mtu, kesho anajipata kwa sakata, sakata usherati, kitu ambacho hujafanya. Unaogopa mtu, kesho anajipata kwa mambo ya ushoga. Ogopa Mungu wapendwa. Tusiogope watu, tuheshimu watu lakini tusiogope. Tuheshimu utawala lakini tusiogope. Ufisadi Kenya, watu wanakula kila mahali. Sasa wako karibu kutuuzia hewa, wako karibu kutoa ushuru kwa hewa ambao tunapumua, maana kila kitu ni ushuru, lakini hatuongei, maana tunaogopa hao watu. Mitume wanacharazwa viboko, lakini wanaendelea kuhubiri hekaluni na manyumbani. Juu alikataa kuogopa watu. Wewe uko pale unaogopa watu, watakufanya nini? Ningependa nikutie moyo. Kitabu cha Isaia 41:10, maandiko yanasema, kitabu cha, nataka tu nikutie moyo ili usiogope mtu. Kama wewe uko na nia ya kuanzisha kanisa, kama uko na nia ya kuanzisha miradi yote ile, usiogope kitu ambacho watu wanafanya, maana uko na Bwana, uko na Mungu. Nilisikia ushuhuda ingine ikanijenga sana, ya binti fulani. Alisema yule ambaye ni mume wake alienda pale akamtongoza. Alikuwa yeye kwa cheo ni mkubwa wa huyo mwanaume, lakini mwanaume alisema hapana, tambua. Akaenda akafungua roho, akasema kaa mbaya mbaya, kama itagonga mwamba ni sawa, bora nimetupa ndoano. Akatupa. Huyu binti kumbe pia alikuwa anangoja tu Maana muda wake ilikuwa imesonga sana. Alikuwa anaomba Bwana mletee mwanamume. Kwa hivyo vile huyu mwanamume alifungua roho, binti akamwambia nilikuwa nangoja harusi tuweke lini. Juu hakuogopa huyu kijana. Kijana alisema ni mkubwa wangu ndio, kwa cheo ni mkubwa wangu, alikuwa kwa hii kazi mbele yangu, lakini lazima roho yangu imempenda. Hakuangalia cheo, akafungua roho, na sasa ni mme wa mtu. Wewe unasema ati oh, siwezi kutongoza huyu binti. Nimeangalia hawa kwanza kina mama ama celebrities, wengi wao ni single, wengi wao wanatafuta tu watu, wanasema tunahitaji tu mtu anayepumua, lakini watu wanapumua wanaogopa. Unasema namuonanga kwa redio, namuonanga kwa runinga, namuonanga kwa gazeti, namuonanga kwa jarida, siwezi kufungulia roho. Naye anangoja tu, anaomba, anasema nipate kale kajamaa. Mwingine hata ameteswa na ma celebrities, anasema nataka tu mtu ambaye ni wa kawaida. Wewe umeenda pale, Mungu amekupeleka kazi pale Westlands, umekutana naye pale, ama Kilimani, umekutana naye pale, badala ufungue roho, unaogopa mtu, unarudi nyumbani, hauna namba ya simu kwa kuogopa watu. Ndio maana kanisa tuko na senior bachelors, maana tunaogopa kufungua roho. Unaogopa kukataliwa. Kwani kukataliwa si ni jambo la kawaida? Si lazima ukubalike. Hata Yesu hakubalika kila miji, hata Paulo hakukubalika kila miji. We pale unataka tu niende nifungue roho naseme ndio. Wapendwa, Biblia inasema tuombe na tufungue macho. Unaenda pale umealikwa, uko kwa mkesha, lakini ufungue macho. Ukiangalia kale kabinti kako na nidhamu mzuri, itisha namba. Maana tusiogope mambo ya tunatangaza tu, pokea ndoa. Raundi hii lazima tufanye kwa vitendo. Na unajua mwezi wa Januari ni mwezi wa mipangilio. Wale ambao waliibuni waliweka kama mwezi ya maandalizi. Hawakuwa wanaenda vita, walikuwa wanashinda pale katika hema wakipanga mambo yao, mikakati zao. Na pia we pale, nataka tujipange ili ikifika Disemba tunashona nguo ya mtu ambaye tunajua. Maana mtu amekataa kuogopa. We ni binti, umeona jamaa, jamaa ako poa, ako na adabu, anajituma, unasema naogopa, siwezi kumfungulia roho. Alafu jamaa anaenda kwa mwanamke mwingine na we umemuona hapa, simfungulie roho. Nani alisema wamama hawezi kufungulia watu roho? Biblia gani unasoma? Kwani Ruthu hakufungulia Boazi roho? Kwani nani alitongoza mwingine? Si ni Ruth alimfikia Boazi? Boazi alikuwa pale ana mpango, na pale Yesu akazaliwa katika hiyo kizazi. Kwa hivyo wewe mwanadada, ukiona jamaa ako sawa, mwambie ukweli, wacha kuumia kwa roho. Mwambie yenyewe unanimaliza, yenyewe nikikuona tuangalie kaitaweza. Hata mimi nimeshatongozwa, ni kitu cha kawaida. Usisikie aibu, usiogope. Afadhali ya kukataa kuambie niko na mtu kuliko we pale utaona mwanaume anaenda na unasema yenyewe nilikuwa nimemnoki, nilikuwa nimemtamani. Unaanza kuwa pale kwa kinyongo, anakuweka katika ile grupu ya WhatsApp ya harusi, una left, maana unakufa na kinyongo. Na pale ungeambia mwanamume nakupenda, akataa akataa, akubali akubali. Tulikuwa nasoma maandiko kitabu cha Isaia 41:10. Maandiko inasema, wacha nisome na kimombo. Do not be afraid, I am with you, I am your God. Let nothing terrify you. I will make you strong and help you. I'll protect you and save you. Bwana anakuambia usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Yesu akaambia mitume, msiogope, nitakuwa pamoja nawe.
Usikubali kitu ikuwekee hofu. Wewe unaogopa watu kwa nini? Na Biblia imekwambia let nothing, usikubali kitu chochote kikufanye uogope, kikufanye uogope. Ule ambaye ako ndani yako amezidi yule ambaye ako duniani, amezidi mapepo, amezidi ushirikina, amezidi laana. Yule ambaye ako ndani yako usiogope. Ati wanasema familia yetu watu waoagi, familia yetu watu waolewagi. Yule ambako ndani yako anasababisha mambo ambayo si ya kawaida itendeke maishani mwako. Tukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza, twende pale 4:4. Nakipenda hiki sana. Maandiko inasema, lakini nyinyi watoto ni wake Mungu na mmekwisha washinda hao manabii wa uongo. Kwa hivyo nyinyi ni watoto wa Mungu. Ulimpokea Kristo, uko na idhini, we ni mtoto wa Mungu. Au manabii wa uongo, maana roho aliye ndani yenu ana nguvu kuliko roho aliye ndani ya hao walio wa ulimwengu. Kwa hivyo we pale unaogopa mtu wa ulimwengu, na ule roho ambako ndani yako amezidi roho ambaye yako pale kwa walimwengu. Kama wako kwa biashara, tunaingia pale na tunawapiku, maana yule ambako ndani yetu ameshinda wa dunia. Wa dunia anafanya aje harusi na wewe ufanyi? Wewe unaiba msichana wenyewe, unaishi miaka 4 hujampeleka kwa mahari, mpagano anampeleka, na yule ambako ndani yako amezidi yule ambako kwa mpangano. Unaogopa nini? Na yule ambako ndani yako amezidi yule ambako kwa watu ambao ni wapagano. Kwa hivyo mpendo wa Mungu, mwaka huu tumesema kuna kuogopa. Usiogope mtu, ni kujituma na kujaribu kila kitu, maana usikuwe na majuto. Nilikuanzia watu wengi wako na majuto, maana wameogopa watu. Watu wanasema namna gani? Watu wanafikiria namna gani? Watu watasema nini? Kataa hiyo dhana. Sema raundini mimi ni mimi, lazima nifike tamati. Wanasema usiku watalala. Fanya ima ile kitu ambacho umepanga mwaka huu, anza. Usiogope watu, tutapata ushindi. Baba, katika jina la Yesu Mfalme, tunasema ni asante kwa ajili ya wema wako, tunasema ni asante kwa ajili ya ubali umetufikisha. Bwana, somo ya leo umetufunza tusiogope kitu chochote, tusiogope watu, ila tukuogope Bwana. Tuwezeshe tukukuogopa, maana kukuogopa ndio chanzo cha hekima. Sifa na utukufu zikurudie daima. Tunakupenda, tunakusifu, maana wewe ndio unaweza mambo yote. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kama umeona video hii na ungependa kuona video vingine, viko pale YouTube. Nenda moja kwa moja YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, Erick Sublime, Erick ya ERICK. Ningependa pale upende hiyo video, uweze kuchangia pale na pia usubscribe ili uweze kuona video ambayo inaibuka kila uchao, maana Bwana ananipa ufahamu zaidi na mimi nitaachilia vile nimepewa, maana mimi nimekuambia siogopi, naachilia vile imekuja. Kila somo nasema yote, mbona niogope? Kama Biblia inataja spams, mbona niogope? Hakuna kitu cha kuogopa, tunaachilia, maana tuogopi watu, tuogopa Mungu. Kama ungependa kusimama na hii huduma, kuna nafasi nzuri, unaweza kufanya hivyo kupitia M-Pesa. Nambari ya M-Pesa ni 0725 102 528, 0725 102 528. Na wale ambao ungependa kujiunga na chuo chetu, tuko na diploma na certificate. Diploma inaenda miezi 9 kwa 9,000. Certificate inaenda miezi 6 kwa shilingi 6,000. Nitumie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com, na nitaweza kukupa maelezo zaidi vile unaweza kujiunga, na bila shaka utabarikiwa sana sana sana. Tuko pale katika soko ya Mkuru ya reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Kuja moja kwa moja, chumba ikiwa 245, 245, na utabarikiwa sana sana.
Nakupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Tupatane katika makala mengine. Masala.